Wakati naendelea kupitia meseji zangu au komenti ambazo mashabiki au watu wanaonifuatilia au watu wanaofuatilia channel ya Teacher Sauti ya Sifa, nikapata komenti moja ambayo inasema, Teacher Sauti ya Sifa, tunawezaje kupata vitu vyetu vilivyowahi kufutika katika simu zetu, hasa mziki, picha ama video? Mimi nikasema isiwe tabu sana, nikaingia zangu katika Chrome, nikaanza kufanya uchunguzi pale Google. Wakati nafanya uchunguzi nikapata mbinu moja. Sasa nikaona si mbaya niwaletee watu wanaofuatilia channel ya Teacher Sauti ya Sifa, lakini pia wale hata ambao bado hawajaanza kuifuatilia ili nao waifuatilie kupitia YouTube. Sasa nikaona niwaletee mfumo huu hapa ambao unakwenda kuwafundisha. Huu ni mfumo ambao utarudisha vitu vyako kweli. Wewe ambaye unaniangalia kwa mara ya kwanza, wewe ambaye unaniangalia kwa mara nyingine tena, umeshaniangalia huko kwenye video zangu zingine, unaniangalia tena. Mimi naitwa Sauti ya Sifa au Teacher Sauti ya Sifa. So that me unaweza kuwa unipati vizuri kwa macho yangu hapa kwa sababu nimeshika simu mimi mwenyewe, niko job, ila naona tu nikufundishe kwa sababu nimekaa sana, yani ile naona nikufundishe kitu hichi hapa. So unataka kujua, njoo nikuoneshe. Naam, basi nikukaribishe tena Teacher Sauti ya Sifa, na kama nilivyokuambia takwenda kukufundisha jinsi ya kurudisha vitu vyako ambavyo ushawahi kuvifuta hapo nyuma, hasa muziki yani audio, lakini pia image au photo, yani inamaanisha picha, lakini pia MP4, MPGs, ama M4, tuseme AV sijui zote, yani namaanisha video, utakwenda kuzirudisha. Sasa unaweza kuwa unajiuliza tavirudisha kupitia nini? Utavirudisha kupitia application moja ambayo inafahamika kwa jina la Dampo Store. So Dampo Store itakusaidia wewe kurudisha vitu vyako vya nyuma ambavyo ushawahi kuvimiliki. Utaipataje sasa? Utaingia Play Store. Hapa Play Store ni sehemu ambayo tunapata application nyingi sana ambazo hasa ni apps za kawaida, lakini pia na michezo yani games. So hapa sasa we juu kwenye search au zeni search yako inaweza kuwa juu ama chini, utaandika Dampo Store. Hapa Dampo Store, Dampo Store, utaandika Dampo Store. Ukishaandika Dampo Store zitakuja Dampo Store nyingi sana ambazo ni hizi hapa. Zote hizi zinafanya kazi nyingi, ila wewe utabonyeza hii Dampo Store Photo and Video Recover. Umeiona hiyo? Dampo Store Photo and Video Recover. Ngoja nikuoneshe vizuri hii hapa. Hii utaibonyeza. Ukishaibonyeza zeni itakuletea kwamba hii ina downloadiwa kwa MB 15, na nadhani MB hizo 15 unazo. Kama una bando hapo, nadhani unatumia VPN ambayo hadi mimi sasa naitumia. So utatumiaje VPN? Na VPN ni nini? VPN ni mtandao wa bure. Kama bado hujajifunza kutumia mtandao wa bure kuingia YouTube, WhatsApp, TikTok, pote pale bure, andika Teacher Sauti ya Sifa afu zeni tafuta video zangu pale kwenye moja nimefundisha jinsi ya kutumia mtandao wa bure. Ni hilo tu. Sasa hii Dampo Store itakubidi uinstalling. Tap. Ukisha installing itaendelea kujaa kama hivyo. So that mimi wakati inajaa nikukumbushe tu. Hakikisha basi unani subscribe ili kuwa kwanza kupata video, au sio? Sasa unaweza kujiuliza ta subscribe uje? Chini hapo ya video kuna neno limeandikwa subscribe. Tafadhali bonyeza neno hilo jekundu, litakuwa jeusi, kisha baada ya hapo bonyeza na alama ya kengele. Sasa application yetu imeshaji restore chap sana, hii hapa, utabonyeza open. Ukishabonyeza open hapo utakuwa umetisha mwanangu. Kwa hiyo basi Dampo Store itakwenda kufunguka. Inakwambia hivi Dampo Store, yes, wamekata maandishi kabla sijasoma vizuri.
Sasa hapa mfumo ambao umekuja hapa kwa mara ya kwanza, wewe uta cancel hapa juu kuna X. Ukishapiga kwenye X hapo, kitu kinachofuata ni hichi hapa. Hapa utaweka allow. Ukishaweka allow, watakuletea setting muhimu sana. Hii setting isipoletwa kwenye simu yako, inamaanisha simu yako haitoskani vitu vya nyuma. Kwa hiyo hii setting itakubidi wewe ubonyeze kaka dudo ukawashe. Hichi ndio kitu muhimu. Ukisahau hichi basi haitofanya kazi. Tap. Ukishakawasha bonyeza kaka mshale ka juu kurudi. Tap. Ukisharudi hapa sasa, hapa utakutana na vitu vyako vyote ambavyo ulishawahi kuvifuta. View umevifuta sasa hivi au umevifuta miaka 5 iliyopita, vyote utavikuta hapa. Sasa wanakuambia hivi, deep scan recover, yani manake kama unataka kuscan vitu ambavyo ushavifuta, yani virudishe. Recover manake kama vile yani kufit kwenye kitu. Ehe. Sasa utabonyeza aka deep scan. Hapa chini kuna rice bin na pia kuna deep scan. Nenda hapa kuna deep scan. Ukishaingia hapo kuna deep scan, utakutana na vitu vyako vyote ambavyo ushawahi kuvifuta kwenye simu yako. Vyote ndo hivi hapa ambavyo vitu hivi nishawahi kuvifuta kwenye simu yangu. Lakini usiwe umefuta file, uwe umefuta MP4 yani video, uwe umefuta audio yani MP3, uwe umefuta picha, sio ufute file. Ukifuta file kama file, yani kimfano kama ukafuta file la nyimbo, si ndio? Alafu tegemea ukute nyimbo zile au kuti. Hapa utakuta vitu ulivyovifuta, yani kama audio, kama picha, kama video tu, sio file. Sijasema file hapa. Nadhani utakuwa umenielewa. Process ya file nipo naifuatilia na yenyewe. Sasa hivi hapa ndo vitu vyangu ambavyo nishawahi kuvifuta hapa. Hivi hapa vyote ambavyo nishawahi kuvifuta. Mungu wangu, Mungu wangu. Kweli kwenye simu hakuna kinachoshindikana jamani. Mimi nimeamini kwenye simu hakuna kinachoshindikana. Sasa utakirudishaje? Utakibonyeza hicho kitu chako. Tap. Umeona nimebonyeza hicho. Kwa hiyo nikishabonyeza hicho, yes. Umeona nikibonyeza hii, ngoja nizime Bluetooth hapa, nimewasha Bluetooth.
Oya. Sikia, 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 sikia. So sasa nitakupataje mwamba? Mbona sikuelewi babu? Unajua sikuelewi.
Umeona? Kwa hiyo ukibonyeza video yako au muziki wako uliofutika kwa mara ya kwanza, utabonyeza kaka neno restore. Umekaona aka? Ukishabonyeza hapa restore tap, utakwenda kuweka huo muziki wako kwenye faili lako chap sana. Tap start free try. Umeona? Tap, yes, hapa anasema nilipie. Yes, lakini mimi nitaenda hapa watch. Yes, utabonyeza hilo tangazo ili kustart huo muziki wako au video yako. Tabonyeza hili tangazo, yani pale juu pale. Ukibonyeza hapo utaangalia tangazo, afu sasa ukishamaliza kuangalia tangazo, muziki wako utakuruhusu uingie kwenye faili lako au foto yako au video yako. Hivyo ndivyo ambavyo tunarudisha photo, video pamoja na audio, yani muziki. Unaingia kwenye faili kiurahisi kabisa. Huu hapo, umeona Ugrey 100% tayari nimeshaupeleka. Kwa hiyo sasa umeona hapa upo, tutaenda kuangalia kule. Lakini pia kuna audio hapa pia. Hapa juu kuna vipengele vitatu, kuna image, video, audio. Matangazo haya yananikera mimi waga da. Umeona hapa juu kuna vipengele vitatu, kuna image, kuna video pamoja na audio. Wewe utachagua sehemu ambayo unataka kurudisha kitu chako. Kama unataka kurudisha photo utaenda hapa image, kama unataka kurudisha video utaenda hapa video, kama unataka kurudisha audio yani muziki utaenda hapa. Sasa hapa kuna muziki na penyewe utaubonyeza muziki wowote ambao unautaka, ambao ulishawahi kuufuta. Kama mimi nimbonyeza huu, nikishabonyeza na kwenda pale pale restore. Yes, ili sorry, muziki nilikodi la WhatsApp waga na yafuta, ndio maana nimekuja huku.
Utabonyeza hapa restore. Na pia kama simu yako umeona imejaa sana, unaweza ukazuia huu mfumo, yani ukaja ukafuta hivi vitu vyako vyote kwenye kumbukumbu, simu yako ikabaki open. Yani vitu vyote unavyovifuta vinakaga kwenye simu humo humo, waga viondoke. Sasa wewe hapa tena utabonyeza hapa restore. Ukishabonyeza restore kama kawaida, unaenda pale watch A N ad, twende. Baada ya hapo unaangalia tangazo kama hivi. Ukishamaliza kuangalia tangazo, dakika zinahesabu kujuu reward in, yani maana yake upewe tuzo yako au zawadi yako. Zawadi yako ni kurudisha ile nyimbo. Kwa hiyo baada ya kuangalia tangazo, kitu chako kitarudi moja kwa moja. Nipo nafuatilia process ya kurudisha file kama file. Ngoja ihesabu hapo ili tuone itarudi. Baada ya hapo unabonyeza reward. No. Unabonyeza kaka X. Tap, tayari mziki unakuwa umesharudi. Tuwe tukaangalie kwenye file. Kuna faili ilikuwa wapi hapa? Faili ila hapa. Huo hapo umeona? Umeona lile kitu nilio lilistore kule, ila hapa just now, yani maana yake imefika sasa hivi. Hii hapa nyingine hivi Vichekesho Mix Beat Jambo ina masaa 7, ila hii hapa ina just now, yani sasa hivi. Yeye angalie.
Alafu Telegram siku hizi unyama, unaweza ukaweka hadi story mwana.
Kwa tayari.
Kumanina. Kumanina. No.
Nadhani paka hapo umeshaelewa. Twende tukaangalia ile video kwa mara ya mwisho. Hii hapo imeshafika, nimeiona hapa juu. Tusende hata huku. Hii hapa imeandikwaje? Restored, restored. Maana yake hizi zote nimezirestore, yani nimezirestore, nimezirudisha upya. Hii hapa ambayo ilikuwa kule kwenye nimeifuta.
Oya. Sikia, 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 sikia.
Bas, bas, bas. Sasa paka hapo eti mtu unaondoka bila kusubscribe. Okay, nadhani leo umejifundisha jinsi ya kurudisha kitu chochote ambacho ushawahi kuwa nacho nyuma, hata ushawahi kufuta baada ya yani miaka 3 iliyopita au miaka kadhaa iliyopita,